Hello everyone, welcome Linah's Yummy. Leo nitaelekeza jinsi ya kupika pilau kwa kutumia mchele wa basmati. Karibuni mjumuike nami niweze kuwaonyesha jinsi ya kupika pilau hili, ni tamu na rahisi sana. Mahitaji yangu, nimetumia mchele kilo 1.5 wa basmati, nimetumia vitunguu vya maji, nimetumia vitunguu swaumu, nimetumia binzari nyembamba, nimetumia viazi na pilau mix. Kwenye hivi viungo hapa nimetumia binzari nyembamba, nimetumia mdalasini na curry powder pia nitaweka kidogo na hiliki pia. Kama unavyoona hapo nimewasha moto wangu. Leo nitapikia mkaa kwa sababu wali wa kwenye mkaa ni mtamu sana. Hapo nimebandika sufuria yangu jikoni, kikauka maji nitaweka mafuta. Hiyo ni nyama kilo 1.5 ndio nitaenda kupikia pilau langu. Hapo nimeweka mafuta yakapata moto, nikaweka vitunguu vyangu. Vitunguu nimetumia 4 vikubwa. Ili pilau yako iwe tamu, unatakiwa utumie vitunguu vingi, ndio itafanya pilau yako iwe tamu sana. Vitunguu vikishakuwa golden brown, nitaweka vitunguu swaumu. Nimeweka vitunguu swaumu kijiko 1.5 kikubwa cha chakula. Hapo kimeshaiva, kimekuwa brown. Nimeweka viungo vyangu ambao ni mdalasini, binzari nyembamba na hiliki kidogo. Nitaendelea kukoroga viendelee kuiva taratibu. Baada ya hapo nitaweka pilau mix. Pilau mix ni bei rahisi sana, ni 500 tu, inauzwa dukani. Ulizia pilau mix utapata. Pilau mix nimetumia paketi nzima kwa sababu mchele wangu ni mwingi, ni kilo 1.5. Nitaendelea kuchanganya viungo viive. Hapo nimeweka nyama na nikiona inakauka kama inataka kuungua, nitaweka supu kidogo kidogo ili kuviwezesha viungo vyangu viendelee kuiva. Nitaweka pia viazi, nitakoroga kuchanganya viungo vyote vichanganyike kwenye mixing yangu hiyo. Kama unavyoona hapo vinaendelea kuiva, na nitasubiri kama dakika 10 viazi viive kidogo kabla sijaweka supu yote. Kwa hiyo hapo nitaendelea kukoroga. Hapo nimeweka chumvi kijiko 1 cha chakula kikubwa na nitamix vizuri. Hapo naiva vizuri. Nitavipatia space viazi vyangu viweze kuiva. Inachukua dakika 10, 15, visiive sana. Hapo nimefunika. Kama unavyoona hapo tayari viazi vimeiva, ninaweka supu yote. Guys, ukipikia supu pilau lako linakuwa tamu sana kuliko ukipikia maji. Kwa hiyo nawashauri mnapochemsha nyama, hakikisha nyama yako inakuwa na supu ya kutosha ili uweze kuipikia kwenye pilau lako. Kwa hiyo hapo ninachanganya vizuri na supu yangu ilikuwa ya moto. Kwa hiyo hapo nimeweka na mchele wangu ambao ni kilo 1.5. Mchele huu niliuweka ndani ya nusu saa. Nitakoroga vizuri na kuhakikisha kama chumvi iko tayari. Utaweka chumvi, utaangalia chumvi ambayo inatosha kwenye saizi yako unayopenda. Baada ya hapo nitafunika kwa kutumia foil. Napenda kupikia foil kwa sababu chakula kinaiva na mvuke na kinakuwa kitamu sana na kinaiva vizuri. Kama unavyoona hapo moto wangu ni mwingi, nitaenda kupunguza moto chini, nitatoa moto kabisa, utabaki moto kidogo. Nitaweka moto juu na chini na nitasubiri kwa muda wa dakika 20 kabla sijaangalia chakula changu kama kiko tayari au bado. Moto usiweke mwingi chini, pilau lako litaungua. Hapo kama unavyoona naenda kugeuza pilau, linaonekana limeiva lakini bado sana halijaiva vizuri. Kwa hiyo nitageuza. Hapo linaonekana limeiva lakini halijakauka. Kwa hiyo utaonja, kama halijaiva utaongeza maji kidogo au supu kidogo. Mimi la kwangu lina maji ya kutosha bado, kwa hiyo nitafunika tena ili iweze kulipa space ya kukauka. Nitafunika kwa muda wa dakika 20 kwa moto ule ule. Moto sitaongeza, moto ni kiasi. Na nitaenda kuangalia. Kama unavyoona hapo pilau langu liko tayari. Jamani, pilau hii ni tamu sana. Msisahau kujaribu recipe hii mkiwa majumbani. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, comment, like, share to your friends. Asanteni na kwaherini.